Dishes Podcast.
Mi naitwa Mkamburi na tulisema nyuia nyugia.
Naitwa Faiza. You stress us, we disappear.
We are here, we are there, we are here.
Everywhere. Woyo, woyo, woyo.
Woyo, woyo, woyo.
Shikamoo auntie. Shikamoo shangazi.
Marahaba, lakini sitaki kupewa shikamoo. Wewe, shikamoo siko chuda na voi.
Mi naitwa haya, mniambia shikamoo ni kujibu.
Sitaki. Ah, shikamoo.
Auntie.
Shikamoo shangazi. Kwa tofauti ya anti na shangazi.
Siku hizi natembeaga town naitwa mama. Nasema, naambia mama, mama, nasema niambie mwanangu.
Anakwambia mama, nani akuita mama? Naye anakuita mama wewe.
Makanga mzima mtu ana madevu yake. Mtu na mavuzi yake ananiambia mimi shikamoo mama.
Ah, wewe. Wewe mama.
Unioni?
Sijaku okay, ulikuwa umevaa nini?
Janicheki.
Pengine hapo ndo tuanzie hapo.
Hata alikuwa sijapiga mswaki, sijaosha uso.
Mpaka uitwe mama.
Ndio maana.
Ulikuwa tu fange. Unaonekana umetoka kunyonyesha watoto 50.
Nakwambia ati chukulia hii mtoto kwenye mtu, chukulia watoto wako, watoto.
Akwambia hapo sema we koma. We.
Nikasema alhamdulillah, yani labda mtu ananiona, yani in the future ananiona kama ananiombea, yani message.
Wanakuombea. Okay, mimi nasemaga tatizo si kuitwa mama. Itafika siku ukiwa mamake mtu upite pale barabarani mtu aseme madhe, mama, njoo, usikasirike.
Kabisa.
Lakini kama bado wewe nyanga nyanga wala mama sasa wewe.
Ati jamani, mwenzenu unapewa shikamoo na vitoto.
Viteenager
Vitineja. Mtoto kama miaka 13, 14 pale.
akikupa hilo shikamoo unamdunga kidole cha utosi.
Mimi naitikia vizuri. We nawe.
Nenda.
Mimi naziitikia, mtanifanyaje jamani? Ndio hiyo kesi iishe, sitaki stress.
Hapa. Hapa mwambia shikamo mwenyewe.
Haya, tuingilie kwenye mada.
Okay, so siku ile tunataka tufanye question and answer, na kwa sababu tumeingia kwenye msimu huu, ni msimu wa nini? Msimu mtukufu wa
Hebu tuambie mimi kama mita haijashika.
Ramadhan. Mita haijashika. Mita haijashika kitu gani vile? Mwangalie.
Niambie mwezi mtukufu wa Ramadhan.
So yeah. Nataka tuzungumzie siku ya leo, tunazungumzia masuala ya religion and dating.
And dating.
Hii by the way ilikuwa kwa storyboard. Nafikiri season
Oh, alafu tukaipita pitilia juu juu tukasema baadaye.
hatukuifanya. Yeah. Sasa ndo msimu umefika. Kwa hiyo tutakuwa ni simple questions answers tukisonga mbele.
Haya, niambie. Sawa.
So swali la kwanza ambalo maswali yako somewhere lakini okay.
Hiyo hapo simu yako. Kwa umeandika.
Yeah. Haya, question number uno.
Number uno.
Have you ever dated, umeshawahi kudeti mtu nje ya dini yako? Mna mwanzo wewe, which dini do you practice?
I practice Muslimanity.
Muslimanity.
Yes.
Inaitwa Muslimanity?
No, that is an inside joke, but
Oh. I'm like, bro, hiyo ni gani?
I'm a Muslim yet in Muslimanity.
You're a Muslim.
But I practice Islam.
Islam.
Yes. Na wewe?
Okay. Me, I practice Christianity.
Si jeshi la wokovu.
No, si jeshi la wokovu.
Lakini hiyo ni inaitwaje? Si
Christianity is the whole umbrella. Alafu sasa kuna denominations tofauti.
kuna nations, madhehebu.
Yes, kuna madhehebu tofauti. Aya. Kwa hiyo wewe, have you ever dated outside of your religion? Maybe Mhindi, maybe Mkristo, maybe kafiri.
Mkristo nishajaribu kitambo, wakati huo nikiwa msichana, yani niko shule bado.
Wakikwambia sasa sister, zaidi sasa madhe.
Nakwambia, nasema,
Oi, gai, oi.
mimi huyo nishadate nini wa Mkristo.
Mmoja ama wangapi?
Hebu niate mwanangu.
Ah, la sasa si tunaongea.
Jamani, mwenzangu alikuwa anafanya sampling kama wawili hivi.
Dokoa kama wawili. Okay. Mi nishai kudeti one Muslim.
One Muslim.
Just one Muslim my entire life.
Ukachocha na ukasema ndo basi.
Alafu haya. Swali la pili, ili mahusiano yenyu yaliendaje na ama mulideti ikafikia wapi?
Da, mimi wajua kudeti, unajua watu wanadeti kwa nini sababu tofauti. Mi nilikuwa tu, I was just coasting through life, I was living, I had no intentions of hiyo relationship kufika mahali popo. Mi nilikuweko tu bwana, I'm having fun.
Kwa hivyo ikaenda ikaenda mpaka ikafika mahali ikawa serious, watu wakaanza kuuliza maswali, he, sasa kwenu, oh, vipi, itakuwaje?
Watu sasa yule mkaka ambaye unamdeti.
Itakuwaje? Na wale, mimi I was in shock. Waulizaje maswali hayo? Mimi niko kwenye boti, tuende bwana. Endelea tu una nini
Hilo boti basi hamchoki kuro.
Unajua saa hiyo ulikuwa shule bwana. Au fikiri, kuna mambo mengine huwezi kufikiria mpaka labda baadaye akili ikikomando like, wajua naeza, lakini yule si mtu ambaye nilikuwa nasema naweza kutaka kumpeleka kwetu. Me I was just having fun.
Okay. Kwa hiyo mwenyewe ulikuwa ushajionea kwamba hapa.
Si ati hiyo nimeamua seriously, lakini nilikuwa si expect ati itafika mahali. Lakini sasa kwa sababu sikuwa na lengo langu haikuwa ifike mahali iwe serious tuoane.
Why? Okay.
Mimi nakwambia nilikuwa tu napeleka gari langu.
Okay.
He just happened to be in the passenger seat.
Okay.
Okay? Pale ingefika tugonge mti sawa. Tuoane nitoroke.
Okay.
Ushasikia? Lakini sikuwa na nimpatie a definite answer that this is what I want.
Is it because he was Christian? Sema ukweli.
Not really. Not really. Hiyo haikuwa, ngoja, haikuwa kwa decision making ati hiyo kwa sababu yeye ni Mkristo.
Nakushuku mama.
Kwa sababu inategemea pia wewe dini yako, how strong are you? And at that point haikuwa ati imefika ile point yenye I'm very strong conviction ni kwanza kama ningekuwa very strong in the religion, in practicing the religion, hata singemdate yule in the first place.
Okay.
Lakini mimi nilikuweko tu bado, wajua it's a process. Kama saizi siwezi kubali.
Okay.
Ushasikia?
Okay.
Lakini yeye ni kama alikuwa ameona future, ananiuliza kwani unintroduce na kwa watu wenu, nasema watu gani jamani?
Mbona future? Aya. So mimi nini sasa?
Na wewe
What was the question?
what was the nini, ilifikia wapi hiyo dating yenu?
Oh, hiyo kudeti. No, yetu ilifika pia sisi tulikuwa tumeanza mchezo, ikafika mahali kusumbuana, afu ikafika mahali sasa tukasema ngoja tuvute pumzi, we try settling. So ilikuwa imeenda kufika tuenda twataka kufungata. Like we live as man and wife, yes.
Oh, and woman, wife.
Hapo ndo ilikuwa imefikia. So alivyo propose akasema vipi, how, namna gani huku, oh, unaonaje? Mi nikamwambia, I think at that point manake nilikuwa nataka, like I really liked that guy. Nilikuwa nisha decide kwamba ni sawa, tutafanya hichi kitu. Akanipa masharti yake. Akaniambia sharti la kwanza, you have to change your dress code. Tukitoka nje nikikuoa, yes, usivae jeans, short things, nini, nguo ndefu, jistiri. Kitu cha pili, kama ni kuoa na kuoana, mimi sifanyi harusi kanisani. Dini yangu hainikubali.
Da. Na kwa Attorney General.
Sitaki kadhi.
Serikali.
Chief kadhi ndo anafunga ile harusi ama ndoa.
Ndoa.
Alafu kitu cha tatu, badilisha jina. So mimi nikafikiria, alikuwa hajasema ati sijui you have to be, sijui ukibadilisha jina lazima sasa tuende kwa msikiti sijui nini. No, yeye alikuwepo tu, alikuwa tu amesema those are his three requirements. Sasa mimi nikasema kubadilisha jina it means already
Ulikuwa uitwa nani?
nimeslimu. Nilikuwa niitwe Aisha.
Bi Aisha.
Be Aisha.
Bi Aisha Hassan Maranda. Ulikuwa Bi Aisha.
Aisha. Ama sasa ingekuwa hala Aisha na Faiza.
Aisha. Jamani, lakini lingekusuti hilo Bi Aisha.
Siku sababu ilikuwa inatoka tu Alice ingie Aisha, mara moja ngoma juu.
Oh, Aisha, oh, hiyo ilikuwa rahisi,
Ngoma juu. So nikasema bada mi I don't think I'm ready for this. Niliketi nikajipeleleza, nikasema hata kama ni tamaa ya kuolewa jamani, siwezi.
It's never that serious.
It's never that deep. It's never that deep, bro. Bro, all the best. So yeah, kikaisha, tukaachana.
Mkaachana.
Nafikiri alioa. Alitafutiwa mtu wao, siko sure. Manake from there sijai kuongea naye tena, hatujai kuwasiliana, lakini ilikuwa hatujaachana kwa ubaya.
Kitambo yani.
It ended on good riddance, like okay, it was nice to know.
Oh. Like it's not going to work. Yeah, bye. Kwa heri.
Asante. Hapo kila mtu akaondoka.
Akaenda kwao kwao.
Yeah, kila mtu akaondoka. Haya. So Question number 3. Huyo mtu wako, that person that you dated, alikuapproach vipi?
Kuni approach kivipi? Yani ile ya dating ndio anataka to date.
Like mulipataje mpaka mkajipata mna date?
Ilianza tu urafiki urafiki kidogo kidogo, alafu ikaingilia tu. Yani bila making it official that we are dating, we just found.
You found yourself there like trees.
Yeah, just me.
Wild oats.
Ah, kwani wewe lazima mtu afanye proposal ya, "Oh, I want to be your girlfriend.
Okay, kwa hiyo bado haku amekuuliza ati wewe kuwa demu wangu.
I want you to be my girlfriend"? Iliulizwa, lakini si ati naikumbuka kiivo. Yani it just happened.
All right, this leads to the next question.
Eh.
At some point, or was it uncomfortable kumdeti Mkristo?
No.
What?
It was actually very easy.
No, okay.
Considering mi mwenyewe the state of my religious
Standing at that point.
at that point, it was very easy kwa sababu there were no expectations of me to be a perfect Muslim with him.
Okay. Okay.
So for me it was very easy.
Na yeye kuna kitu maybe asikia, nitajibu.
Mbona unaniuliza maswali? Hebu jibu lako. Utajibu baadaye. Ehe.
Yeye akikudeti pengine, was there something he was chasing? Kama fantasy hivi, the illusion of nina dem Muislamu,
I feel like to some extent Muislamu, lakini mi hata silikuwa hamnazo mwanangu. Mi I was just coasting through.
Aliwahi kuambia jitande?
At that point nikiwa shule sikuwa for a very long time, kutoka when I was 13, 14 mpaka 20s huko,
Ulikuwa umetoa hiyo story naijua. Hiyo story naijua. Ulibwaga hijabu.
I didn't feel the yani, and I actually niko very glad nilitoa, nilifanya kitu kwa sababu in the end it was my choice.
Ulifanya kipindi kile. Okay.
Nivae niko sawa sasa, hakuna mtu ameniforce, hakuna mtu amenianza kuniuliza vijiswali haa. Lakini at the time nilikuwa sivai.
Okay.
Only by name ndio watu walikuwa wanajua huyu ni wanaitwa Waislamu jina at that point.
Okay. Kuna mtu alisema wewe ni Msomali. Alisema ule Mwaria.
We ngoja. We siku juzi, ngoja.
I swear. I swear.
Juzi nikiwa pale Mombasa Lighthouse. Si nimeingia kwa tuktuk. Mara tusimamishwa na soldier pale, twaingia Lighthouse, tuktuk, oh azingii, oh mara sijui vipi, nunulieni sijui soda. Soldier anaanza kuniongelesha Kiborana. Mi nikasema the only thing that I know in Somali is haye, firi, wafiantahe. It ended there. I don't know why people think. Wakaniambia we si Mborana, we si wa kwetu. I'm like, how?
Kweli kuna mtu jana alisema ati wewe na ule Mwaria.
Wacha hata nisiende Eastleigh. Nikiingia Eastleigh tu hivi.
Wala haye mafianta
Imagine washaanza yani kuniongelesha Kisomali.
kukusasambua na Kisomali.
Wanadhani mimi ni Msomali. I don't know if it's
Ah. It's the eyes.
the features, the eyes.
No, it's the eyes. It's the eyes.
Ah, oh, okay.
Una na sura.
The big eyes. Really?
Ni kweli.
Well, haya basi.
So nasema ule Mwaria mna shoot naye podcast.
Mtu alisema mimi ni Mwaria. We!
Nikasema huyo dem si Mwaria.
Wacha nikwambie, ningekuwa Mwaria kwanza hata singekuwa kwa podcast. They are very strict with their religion.
Dem si Mwaria wewe. Anything else but not Waria.
Not far from it, by the way.
Haya. Haya. So you're saying or you think really alikuwa na chase fantasy.
Yeah, to some extent, yes.
Okay.
Yeah.
Haya. Actually I think mimi, and I think this is general for any Muslim boy ambaye anadetigi Mkristo, ni kwa sababu ya ile free pass. Kwa sababu Wakristo sisi hatuko strict kama nyie.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni maswala ya kama jaja yuko ndani, kama sijui ni yani kuna freedom nyingi in their head, anajua msichana Mkristo atanipa nikilinganisha na mtoto wa Kiislamu ambaye ameshikilia dini.
Yeah, in their head. So hata wale wajashikilia dini, they know they don't, kwanza hawataki kuwa judged. At the same time, vile vitu wanataka kufanya in their youth, wanavifanya na Wakristo kwa sababu they would never, kuna ile stigma ya kama hujamuoa kwa nini umeenda kuapproach msichana Muislamu, mdate, mfanye hivyo vitu vyote, it's not allowed, haram.
Na Wakristo wakioa. Hivyo vitu haram.
Then akishamaliza, at the end of it all, Ndo amuona ametafuta mwenyewe bikra huku, msichana hajui lolote.
Ankwenda miaka 16.
Bas, bas.
Anasema tuozeshwa ndoa ya mkeka.
Most of the time. Bas, ukipata kijana Muislamu, kuna wale huwa wanasettle, unasikia amepata Mkikuyu Mkristo, sijui ameenda akatafuta Mluya. Kwanza kule Mombasa wamejaa Waislamu na Waluya ni wengi sana.
Mumias, Waluya.
Kuna wale usettle lakini kidogo kidogo sana. Yani they are very, the percentage ni ndogo sana.
Kuna permissiveness fulani, ni kama mtu anataka explore ule utundutundu, anasema ngoja nifanye vyote alafu nikioa majembe naeka store.
Ile wana Bas. Yeah, lakini ukienda kule Mombasani huwa ni kama huwezi kufanya hivyo, wanaoa mapema. Unapata kijana yuko 21 already ana bibi na watoto wawili.
Ai, lakini hiyo sasa ndo wanaachana haraka.
Asidhani kuna wale ubaki, kuna wale ukaa, ina last.
Oh. Haya. Do you think kwa mtazamo wako kwamba hizo mahusiano ya kudate nje ya religion yako, do they work?
Whew.
In all honesty, bila kufikiria.
No. No.
Why?
Kwa sababu mweza sema haya, mimi na Mkamburi tuko sawa, mimi kijana Muislamu na Mkamburi tuko sawa, yani the relationship, everything is going, yeah, we are happy, everything is going well until mwanze kupata watoto.
We are happy.
Sasa pale ndo kizungumkuti. Oh, mara ataenda kanisani ama ataenda madrasa, aende msikitini, mara hivi na yani utapata watu wengi wanafika mahali wanasema hatutaki kuconfuse watoto.
Watoto
They have no problem being single together without kids, but once uweke watoto pale ndani,
together Umeharibu equation.
Umeharibu, ushaharibu kabisa. Hapo ndio huwa zinavunjika.
Alafu mbona huwa inalazimishwa kwamba mtu lazima aslimu?
Kwa sababu ya sasa hiyo ya kufuata njia moja.
Okay.
Umeelewa? Yani si kila mtu, yani kila mtu ana kwake, huyu aenda msikitini, huyu mwingine yuenda sijui wapi.
Waenda kanisani, mwingine sijui waenda kwa Karumanzira.
Yeah. Yani asiyataka kuwe na umoja, alafu huwa inasemekana especially kwa wasichana wa Kiislamu that the man is the head of the household. Kwa hivyo hakuna vile iweza kuwa Mkristo ukakabaki Mkristo. Umeelewa? Sasa wewe Muislamu utafata kiongozi wa pale ndani ya nyumba ni Mkristo, utakuwaje Muislamu? So huwezi practice.
Okay. Sawa. So me, do I think that it can work? No, it cannot. Yani ni kitu ambacho watu wengi wanataka kujilazimishia kwamba tunapendana, inaweza, lakini mambo mengi wanaingilia.
Kabisa.
Kwanza watoto, pili wazazi, tatu nyinyi wenyewe. Manake maybe kuna mmoja pale, nyote mtaokokea kama hamjashika dini sana.
Yeah.
Lakini kama kuna yule mtu ambaye yeye alilelewa na kidogo tu, kuna misingi ya dini kidogo tu, chances za yule mtu kurejelea misingi yake very high. Unaona vile unasema at some point wewe ulibwaga hijab at 13 to 20. Alafu after that you decided upon yourself that I want to go back to scarfing, right?
Yeah. Yeah.
Ile ni nini kama ungelelewa kwa dini, ile misingi ya dini haungekuwa nayo, haungeamua hata kurejelea hijabu lako.
Kabisa.
So sasa hiyo mna date nyinyi wawili mnadanganyana ati oh, it will not be an issue, baby, you know I love you. Mkitiana huko mnaongelesha na mapillow talk, baby itakuwa sawa. Miaka inavyozidi kusonga basi mmoja pengine anaanza kuangalia anasema, mimi nimemiss kuomba. Haya, ama nimemiss anaona to God, unanizuia.
Anaona getting closer to It happens, it happens.
Anasema sasa nataka tuanze kuleta hapa fellowship.
Da.
Haya, wewe mwenyewe usema mambo ya fellowship mimi naajulia wapi?
Haya, itakuwaje?
Haya, watoto wataenda Sunday school. Wasema watoto wangu watafundishwa madrasa. Haya, ikifika sijui ni wakati wa Eid, wewe wasema kwamba mimi sasa hivi I want to observe, sitaki mambo mengi manake sitaki kujitoa kwenye mfungo.
Yeah.
Mtu basi yeye ametoka anakwambia njoo nipige kwiki. Manake yani
Yani si ati hata kuelewa ile, kuna wengine wanaelewa dini lakini kuiheshimu
iko mko njia panda.
kabisa.
Unajaribu kusema kakangu.
Haviwezi kunini.
Yeah, mi sili pork.
Ngumu sana.
Mtu anasema mwanzo ameenda amenunua pork choma.
Nakuletea. Ehe.
Anasema leo hapa kuna liwa sima, pork choma na sukuma.
Kwanza nakwambia wewe umpikie.
Nipikie hiyo pork.
Haya itakuwaje?
Itakuwa? So I don't know, mi sijui. Alafu mkifunga, are you allowed to tia tia
At night if you're married.
at night na mme wako, si ndio?
Eh.
Sasa we imagine mko kwenye mahusiano tu.
Ehe.
Boyfriend, girlfriend. Boyfriend yule ni mjombo wa Mkristo.
Eh. Yeye atambui hizo.
Girlfriend ni wewe. Yeye atambui hizo.
Eh.
Anakupigia vipi? Naja. Oya, zimpanda huku. Naja mama. Haya, wewe wamwambiaje?
Tafuta mke mwenza mwanangu.
Hey, mamangu mama, noma. Noma noma.
Kwa nini?
Ile ni noma noma. Kwa hiyo personally I don't think it can work. So sijui nyinyi mwasemaje.
Eh.
Tupia comments pale kwenye comment section. Kama pia umeshai kudeti outside of your religion, tuambie, ama umedeti mmeoana na kimefanikiwa. Pia tuambie, share your story.
Eh, tuambie. How does it work?
Yes, how does it work? Mulipiga piga vipi hizo tereni mpaka ikashika. Kwa hiyo tufuatilie kwenye platform zetu zote across board, Swahili Dishes Podcast, Instagram, X, TikTok, Facebook, Spotify na wapi kwingine?
Dishes Podcast. Apple Podcast.
Apple Podcast. Kuna nyingine?
Na hakuna.
Okay, here, there, everywhere.
Everywhere.
Mimi naitwa Mkamburi na tunasema vibe kama lote.
Naitwa Faiza. Vibe kama lote.